Naamini sasa hivi umerudi na maisha mengine yanaendelea. Nataka uniambie kitu kimoja ambacho pengine ukikumbuka kwenye akili yako kinakuumiza sana kuhusiana na ex wako.
Ni mara nyingi sipendagi sana kuzungumza kuhusiana na yeye kwa sababu mi huwa naheshimu sana maisha ya mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano yakaisha. Unaelewa? Si vizuri sana kuzungumzia. Mimi personal sipendagi kuzungumzia sana kwa sababu nimeshazungumzia mara nyingi sana na nini. Kwa hiyo mimi nilishasemaga kwamba yalipita, yamepita, maisha mengine yanaendelea. Sasa nani alijua kwamba labda Casto anaweza ikawa hivi ikawa hivi ikawa hivi mpaka ikafikia huko ambako kumefika? Kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo nafikiri ni muda mwafaka wa mimi kutamka tu rasmi kwamba sipendi sana kuongelea hilo swala. Mimi nachoweza kuongelea sasa hivi, you guys get ready for Siz Kitaa new season. Sababu nimerudi na mikakati ambayo inakuja ni mikubwa sana. Naona vipindi vingi sana vya TV tofauti tofauti vinavyokuja kwenye platform ya Siz Kitaa. Kwa hiyo mimi ikizingatia nimeshafanya Siz Kitaa for almost 8 years, nikisema nirudi kikawaida, kiukweli nitakuwa nimejishusha sana kwa exposure nilopata na kwa vile ambavyo najua namna ambavyo nilivyo mbunifu na kwa vile ambavyo najua kituo ambacho nafanya kazi ambacho ni Clouds TV, namna ambavyo tuna cooperate kwenye kushirikiana kwenye idea tofauti tofauti ambazo zinafanya kwamba sawa, it's okay bro, ulikuwa German, umeshaenda German more than three, two times I mean, umetuletea kitu gani ambacho yani utatushangaza? Siko umeelewa? Yeah, ukiachana na watu kama kina Seki ambao walikuwa yule ndo rais wa show za mtaani. Mimi naweza nikasema kwa muda wangu ambao mimi nimefika nikatambua kwamba huyu ni mtangazaji. Na niko kwenye top 3 ya wale ambao tukigombea urais sasa hivi wa show za mtaani, mimi najiweka nipo kwamba Siz Kitaa inakaa, yani imo mle. Umeelewa? Kwa hiyo tutegemee tu mazuri sana kwenye Siz Kitaa very soon. Kikubwa ni kwamba nimerudi, lakini nimerudi nikiwa kwenye mazingira ambayo natakiwa nipumue kidogo, lakini kwenye kupumua kwangu hakunifanyi mimi niendelee kutengeneza kitu, yani kuendelea ku create kitu kizuri. Yeah, wote tuko kwenye the same industry. Hata nyinyi mtaona na mtani challenge kwamba Casto, mbona ulituambia kitu hiki bana, alafu tunaona kama vile unatuletea mieyusho. Umeshaelewa eh? Hivyo. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi naweza kusema.
Na itachukua muda gani kurejea, kwa maana kwamba kwa mashabiki ambao wanamsubiri Casto kuonekana kwenye TV tena?
Yeah, very soon tunaanza tayari kwa sababu tangu nimerudi nina wiki. Kwa hiyo unajua tena lazima kwa utaratibu wa ofisi yetu ilikuwa ni lazima mimi nilivyorudi nikae kwanza nyumbani at least wiki moja, kwa sababu zile dawa ambazo nilikuwa natumia kiukweli ni kali. Kwa hiyo sasa changamoto nilikuwa nakutana nayo kwenye zile dawa ni kwamba vyakula vya kule vingi mimi yani nilikuwa nashindana navyo. Kwa hiyo nilikuwa nalazimika kwenda kwenye duka moja la Afrika, ni wa Nigeria. Unaenda unanunua labda kama ni vile vyakula ambavyo unajua kabisa hiki kinafaa kwenda na mimi. Kwa sasa ilikuwa ni lazima nijilazimishe kula kwa sababu ya dawa. Umeona? Kwa hiyo nilivyorudi nikabidi niwe na kama kawiki hivi ka kuenjoy at least vyakula fulani hivi. Sijui kama unaelewa, yani vile vyakula vya home, mboga fulani za majani ambazo unajua kabisa hii ilichumwa Magomeni imekuja faster iko hapa. Kurejesha ile at least muonekano kwamba bana mwamba amerejea. Sema kuna kitu sikipendi. Hamna kitu sipendi watu wa Instagram kama kwa yani kuanza kuni attack kwamba kwa nini umekonda? Yani sielewi. Umeshanielewa eh? Yaani labda niseme hii kitu muifikishe. Mbongo ukinenepa kosa, sio unanielewa. Na nawapa mfano mmoja tu wa Baghdad. Ukinenepa kosa kwamba bwana na huyu jamaa anaibonge sana. Ukipungua kosa. Kila mtu ana uhuru wa kutengeneza bodi yake anayoitaka kutokana na kazi anayofanya. Umeelewa? Wako watu wamekaa huko wanatamani kinoma noma kuwa na muonekano ambao mimi niko nao. Umepungua ndio, lakini nimepungua kwa focus ipi? Nimepungua kwa focus ya kwamba siwezi kurudi alafu nikaja kwenye kipindi nimenenepa, automatically lazima nitapoteza kundi kubwa la watu, watasema ah, huyu naye chibonge anatuletea mieyusho mashavu tu. Lakini wewe unatengeneza ile body yako, body language ambayo inakufanya unakuwa katikati, si mnene si mwembamba. Siko umeelewa? Hiyo ni kutokana na brand mtu anavyoitengeneza yeye mwenyewe. Mimi nimeamua kutengeneza brand yangu kutokana na hivyo, na wala si madawa wala sio sijui nini. Mashine nilizoingizwa mimi Potsdam nzima Yaani kama Dar es Salaam nzima ziko 4 na ni latest. Sio kama umenielewa? Ni latest. Kwa kila kama ningekuwa na tatizo kwenye mwili wangu, zile mashine zinge detect vizuri kabisa na wale madaktari wangesema kwamba Casto una tatizo hili. Sio kama umenielewa? Hakuna, yani mimi nimetobolewa tobolewa humu kwenye hii mishipa mpaka nimejuta. Kwa hiyo na uhakika na afya yangu vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi sipendi mtu anapokuja kuniattack kwamba eti mbona kama mwanangu kama umepungua sana au kama sijui hivi. Tuache kueditiana kwenye Instagram. Honestly speaking, usiniedit, usiniambie kwamba eti umekonda. Huyo mtu anayekwambia nimekonda, ukimwangalia, nilikuwa na preview picha zao wengine, unasema kwa sababu mimi sikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo most of the time nilikuwa nasikiza Clouds mara nyingi, nafuatilia blogs zote kama hizi mnavyoona hivi ambazo mic zenu ziko hapa. Zote lazima nipite niangalie tu bana, kuna hiki, kuna hiki. Kuna zingine mpaka na comment kwa sababu nimependa ambacho kimefanyika. Sio kama unaelewa. Ili akili yangu isiwe dormant. Sio kama especially kwenye kipindi cha lockdown ilikuwa ni hard time sana kwangu kwa sababu mimi nimeshazoea hivi. Imagine, nyie pateni picha. Show yako ni ya kuzurura. Ushazoea kuzurura. Afu huku kwenye nchi ya watu umekaa. Yaani ruti zako zikienda ndefu sana, sebleni, jikoni, chooni, chumbani, jikoni, balcony. So it was hard, lakini familia ilikuwa inanipa, yani inanipa ile, unajua ule mzuka kwamba bana fresh, mnapiga story nini fresh.
Okay.
Mimi nashukuru sana bana.
One love.
Pamoja.